Ushaona, ngoja.
Na wewe jua nani akuwa na hiyo story juu pia naye alinchitiwa.
Sisi miki tunaona nikaa huko Kenya pia tunachachisha hii kuwa rookie.
Olo. Eh.
Huko nje marookie wengine wanapewa maawards sijui nini.
We ulikuwa star, ulifanya nini kuwa rookie?
Welcome back again, good people. This is Overseas Podcast, and here we tell stories that seem to be true until they are not true. And I am your host, professional overthinker, part-time liar and full-time legend. Buckle up. This is going to be a good one. Yo, let's go.
Last time nilisikia ukisema sasa nakuuliza story ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Hadi msee ana Google nini? Aone Kenya inakaa aje. Leo nataka uniambie Nairobi City venye ukiamka bila plan unakuwa part ya plan ya msee ama inakuanga aje?
Buda, huko ukiamka hivi bila plan ni mbaya. Ukiingia hivi kwa mata hauna fare, ulisikia ule msee fulani alirushwa kutoka kwa mata Super Metro saa fulani hivi.
Siko sure kaa alirushwa mimi. Mimi siko sure.
But hivyo ndo wanasema alirushwa kutoka kwa mat.
Mimi siko sure.
Huyo msee ni kama aliamka ako tu na chwani yake msee, hajajipanga fiti. Unaona siku ilimwendea vibaya, alikuwa plan ya huyo msee hiyo siku.
So unasema ni 30 bob ilimmaliza.
Walimrusha. Huko Kenya ni nchi smart tena risky. Huko kuna comedy nini? Ni place ya vitu mingi sana. So lazima huko ukuwe na plan ya venye utanini.
Hiyo ni ngori.
Utaamka leo, utaamka kesho, venye utarudi home.
Nilisikia kuna msee akisema hizo mat ni kama dunda.
Hizo mat nazo ni dunda.
Ukiingia job ni kama unaingia dunda, ukitoka unaingia dunda.
Kusema ukweli sasa si unaona kwa hiyo nganya mpya yenye sijui inaitwa Mood.
Hiyo sijaiona.
Hiyo ya kijana wa Ruto.
Hiyo sijaiona.
Wewe pia buda uko nyuma. Uko nyuma sana. Hiyo imekuwa talk of the town huko.
Mi saa shida siko Kanairo.
For the past 2 weeks I think. Pole basi.
So
Pole msee wa majula. Msee wa overseas. Nasema aje? Lakini hizo uliona hiyo nganya by the way iko na nini?
Semi kitu.
Iko hadi na place ya DJ.
Unaona viti ni bucket seat. Si zile unashuka uko na kunguni kwa mgongo.
Umeicheki?
No.
Hiyo ni dunda, hiyo ni dunda. Kwani dunda kuna kuanga na nini? Si ni DJ? Sasa kitu haiko huko ni nini? Ni drinks ndo hakuna.
Drinks.
But bado unaweza jishikia kako hapo tao hivi ukienda mtaani.
Ita. So unasema pia wafungue hapo install fridge. Sinasikia iko powered na masolar system.
Juu hata hizo lightings ni mingi msee. Ndio isupport deck ya DJ, ma TV sijui ngapi.
Basi si wa DM, uambie uko na business plan.
Ya nini sasa?
Unauzia drinks.
Hakuna. Hapo itakuwa mbaya. Inaweza kuwa mbaya.
Na hapo ukiongea story ati ya unakuwa plan ya msee hiyo Kanairo. Ushaiangukiwa na makarao ama azin ushaipatikana kwa noma hiyo CBD?
Siku moja nikitoka Game Queens ilikuwa kitu saa 4 hivi, mvua inanyesha. Ilikuwa huko sasa ilikuwa mwisho mwisho wa mwaka hivi 2023 huko. Nikirudi mtaa niko na hizo beer can moja kwa mfuko. Natembea tu. Mvua inanyesha msee, narudi home. Nafika hapo TC nashikwa msee. Wananipeleka ndao, wananipeleka station. So venye wananipeleka station, wananiuliza ni aje, uko na kitu tukuachilie tukusaidie. Hata si wananiambia waniachilie tukusaidie. Mi nikamwambia nyewe mi sina kitu. Mi hata ilibidi msee nidanganye, nikamwambia ndo nimetoka Ocha hata bana, nimekuja juzi trials za rugby. Hata sijapewa contract nianze kulipa. Hiyo saa niko na dhao, niko mfuko ya nyuma, nikasema wakiweza weka tu mkono hivi hiyo dhao imeenda hivyo. Ndo si ujue Queens hiyo si ulikuwa unacheza unapewa kadhaa kako after game. Hivyo. Buda.
Tulitembea nao, mi naomba tu wasijaribu washike mfuko. Wakashika hii mfuko ya bia.
Ulikuwa wasema wasishike sweat.
Walishika hii mfuko ya bia.
Aha.
Walitoka na hiyo bia wakaniuliza unaona ulitoa wapi ya kununua bia na huna pesa?
Mhm.
Nikamwambia hii bia tumepewa after game ndo naenda home.
Mhm.
Eti wewe unapeanga dem yako nini kama huna do?
Mhm.
Sasa nikamwambia mimi hata sina dem ndo nimekuja Nairobi juzi, natoa wapi dem?
Mhm. Mhm.
Wakanipeleka tukakaribia hapo Kamukunji.
Mhm.
Hivyo ndo waliniachilia.
Ulipiga lap CBD.
Wakaniambia tukirudi hivi tusikupate.
Mhm.
Nilienda mbio.
Mhm. Mm.
Nisha encounter mapolisi.
Hiyo ni noma.
Sio pekee, kuna mingi.
Eh. Si ni kama hii yenye naona Mosiria anapitia.
Nime encounter.
Venye anakumbananga na wasee, kuna ingine nilisikia anaambiwa kati ya dustbin na mimi ni gani ilinipata hapa.
Yule mother fulani sijui ni ako disabled hivi.
Eh, hapo alinimess. Okay, sijaiona hiyo nini tu nimeisikia tu mzee akiongelea.
Anamwambia mimi hiki. Mi nimeiona, mi niliona. Niliona kwanza hiyo siku niliona live yake hapo TikTok.
Mm.
Huo madhe alimwambia hii dustbin mimi nilipata hapa. Nilikuwa nauzianga hapa. So huo madhe alikuwa ameifunika.
Mhm.
Lakini yenyewe saa ingine pia si hatu appreciate.
Mhm.
Tunataka country yetu ikue fiti, ikue safi.
Mhm.
But sasa unaona kitu kio ya takataka inaletwa bado tunafunikia, hatutaki watu waitumie.
Wewe sasa utakaa place inanuka na ndio bizi yako iko.
Sasa unasema anazuia takataka isimnukie kwa
Unajua pia wewe nawe unaangalia pia unaangalia side yako.
but pia hiyo ukiangalia hafai kuwa hapo.
Na unajua takataka ikipigwa unajua smart venye hunuka.
But pia yeye hafai kuwa hapo.
Wewe uko sure hapo tena umeanza kuingilia kazi ya Mosiria.
Sasa hizo ni rules buda.
Wewe unajuaje? Unajua je hafai kuwa hapo.
Pia we naona sana na huyo madhe mnafanana. Juu unamtetea.
Ah, sio hivyo.
Hakuna venye huko unaona ngoja wewe ushaenda hapa.
Yeye ameingia hustle kaa venye Mosiria ameingia job.
Ushaenda huku nje ukapata watu wanauzia hapo kwa place ya watu wanatembea. Wanatembelea hapo kando ya barabara.
Arenish.
Huko ni huko ndani kwa park. Kwa barabara hapa kwa city center huko hivi.
Si huko tunatembea. Huku kwanza kitu ya kwanza si hakuna watu wananunua vitu za streets.
Mahali watu wana hakuna. Wako lakini wako kwa ile show ile nini kinaitwaje? Kuna hiyo place kwa market.
Hiyo si ni market. Hiyo ni market. So hakuna venye watu watauzia kwa street. Si ni kaa venye unajuanga tu ukitaka shopping unaenda super ama mall.
Si ni kitu same si.
Same tu na soko kuna hiyo nini inaitwa aje? Ni farmers market. Hizo za fresh products. Eh,
Si ni same pia anawaambia waende huko kwa market. Si kuna market huko inaitwaje? Kuna Kariakoo, Gikomba,
wapi? Niambie wewe unafanya kazi bazaar.
Gikomba na nini?
Utafika Gikomba ama Kariokor? Huko penye unasema.
Si ndio watu wakienda huko kama unahitaji kitu utafika.
Sikia, we unatoka unapark gari yako tuseme hapo, tuseme unafanya hiyo bazaar. Unafanya hapo job, umepark gari yako hapo. Na unasema unataka matunda, matunda mingi sana sana unakutananga nazo kwa street zimetandikwa.
Hizo matunda mi siaminingi kaa ni matunda.
So okay, we achana na usiamini, mi nakuuliza swali juu unasema watu waende Kariokor. Wewe utatoka hiyo jam yote hadi huko Gikomba. Na ati hiyo sijui Kariokor.
Mi naeza enda. Kaa huko ndo hizo vitu zitapatikana.
Unajua kitu huelewi, hapo unaumiza, hapo unaona ukireason hivyo ni kama kuna watu wataumia.
Zii, acha nikuambie.
Juu wewe angalia, unaona hao watu wenye wako na gari. Utapata vegetables zao na fruits zao hizo vitu zote wanabuy kwa super. Kuna hii ni food mart hii ya Naivas yenye inauzanga manini na maquickmart.
Kuna hadi Quickmart.
Eh. So unapata hao wenye wanauziwa kwa barabara na watu wanashughulika na mat. Msee ananunua tu vitu twake hapo anaenda.
Lakini sasa
As in sasa unapata hiyo ni ya wakulima wadogo ndo wanabuy hiyo. Eh. Sa imagine sasa unatembea kutoka CBD hadi Gikomba ati kununua matunda, hiyo haiwezi mzee.
lakini lakini sasa mtu alipata aje time ya kutoka kwenye anaishi afike tao, akose time ya kutoka tao hadi Gikosh ama huko Muthurwa.
Sitawa ameingia job.
Si bado anaweza fika huko anunue kitu anadai aende naye.
Au uongo. Umechoka, umetoka job, umechoka uingie huko mbali.
Hiyo ni unajua msee, mi naona huyu msee anajaribu Nairobi ikuwe order. Unaona?
But si huko penye unasema, si huko penye unasema ati huko ati sijui Gikomba huko hakuna mwenye ataenda.
Si Nairobi unajua venye watu wanakuanga huko tena wamejaa hivi.
Lakini nadhani kuna City Market Kanairo. Kuna City Market Kanairo, I think.
Ile si ndio ile inauza manini manyama sana sana.
Sasa huko si manyama, I think ni makuku huko, maua.
Manyama, maua.
So huko ndio pia hapo tu hiyo ndio soko iko karibu na tao.
So si ni hivyo. Pia mtu kaa adai kuenda Gikosh kubuy, aende soko iko karibu na kwao.
Ama unasema itishe ni Glovo.
Watadeliver. Rahisi msee. So pia kuna nini chakula ya street foods.
So umetoka soko kwa Msiria, umenileta kwa chakula. Ehe, nini kuhusu chakula?
Juu sasa wewe ndio umeleta hiyo topic. Kuna hizi street food. Pia nataka unajua hizo chakula zinakuanga tamu. Zinakuanga tamu sana hadi ile siku utakuwa mgonjwa.
Unasema vumbi inaongeza ladha na moshi.
Watu wanafaa waangalie. Umeona juzi huyu madha fulani anapika hivi machapo. Inzi hivi nimeona TikTok.
Hiyo.
Inzi hivi zinazunguka hapo juu ya meza nini zinaangukia hiyo chapati. Lakini madhe hata hashughuliki nikaa hata hazimuhusu.
Hiyo sijaona. Si yako busy.
Anaranda hapo na watu wako hapo wana nini wanakula.
Na wanakula.
So imagine ukikula hapo ukuwe mgonjwa, utamletea shida ama ni utalaumu nani?
Ni tumbo yako itakuwa na shida.
Na wewe mwenyewe.
Juu watu wengi wanakula hapo.
Na usikii sahii na ujue sahii nini haifanyi, hakuna sijui NHIF nini. Ni mbaya.
Noma.
Eh. Pia lakini kuna pia tukiwa na wewe tukienda Nakuru, kuna hiyo nyama choma fulani huko.
Lakini ehe.
Lakini hiyo nayo ilikuwa on.
Ile hiyo nyama choma ilislap, but huko huwezi gonjeka.
Ilislap.
Hiyo ilikuwa hoteli, ni kind of si kama place iko open as in unapata vumbi nini.
Huko. Lakini bado pia iko open.
Unaona kama watu wenye hupika ma chapo za streets hizo chapo mwitu, chipo mwitu.
Eh. Eh.
Hizo vumbi na smoke ya gari zinaishika hapo.
Lakini sasa usikii hiyo kitu ya kupika vitu hivyo kwa machakula chafu hivyo, saa wazungu wakikuja waone hivi, hizo ndo wanataka kurekod.
But hiyo chakula huslap.
Hizo ndo hawezi enda warekod
Wewe unaweza compare chipo mwitu na chipo hoteli. Gani na slap?
mwitu. Mwitu, lakini unajua chipo at least wanaekanga kwako kanini.
Ni kama venye wewe unaniambianga venye last time ulikuwa unaniambia wewe ulichemsha mayai lakini taste ya mtaani. Hiyo haijapigwa na vumbi.
By the way,
Hiyo ilikuwa imechapwa na vumbi smart ama
ama ijalala sana. Kwanza hivi ushaienda Dunda, utoke hapo tu nje ya mlango hivi ya Dunda kuna masmoki, mayai.
Unapata jamaa wa mayai smoky.
Hizo vitu kwa zinaonja msee, ziko na taste hatari.
Unasema zina slap. Noma.
So pia hao nilikuwa na kushow hiyo nini ya wazungu wanakuja huko, wanarekodi hizo machakula zetu nini, wanarekodi hizi vitu mbaya mbaya. So unaona mtu mayoutuber
Hiyo si mbaya, hiyo si mbaya mbaya. Hiyo ni chaku.
wengi uendeanga hizo zile ma street food, yani places huko sijui wapi huko ndani mali hygiene haiko. Hizo ndo sasa wanataka kuambia watu. Hiyo ndo inafika, unajua unapata mtu hapa. Kaa nilienda kwa ile shop fulani Unicam huko juu. Huyu msee wa security anaanza kuniuliza aje. Tunaonanga Kenya, stories za Kenya. Nikamuuliza unaonanga wapi? Eti YouTube. Eti naangalianga ma YouTuber nini. Buda, sasa wanaona venye vitu ni mbaya huko, hawaoni venye vitu ni fiti. Unaona? Sio ndo kitu inafaa watu wa kutengeneza hizo ma street food pia washughulikie hygiene.
But sasa hapo Odiero hiyo ni adventure, hajaiona kitu kaa hiyo.
Anashtuka.
Hiyo sasa yeye as in yeye anafurahia juu ni kitu hajai experience, unaona? Sasa uskin kuna hiyo story na street food.
Haya.
Wewe unaweza prefer street food ya India ama ya mtaani?
Sasa ya India niliona sasa. Mzee mwingine anakoroga hivi mavitu masupu.
Anaserve na vidole.
Vidole anashika mkate anaweka hiyo.
Meanwhile panya inakimbia hapo nyuma.
Ah, eh.
Panya zinakimbia hapo hivyo lakini watu bado wamejaa hapo.
Uh-huh. Na inakuliwa.
Eh, watu wanadishi msee.
Eh, hiyo
Ya kwenda iende kwa tumbo, ya kubaki ibaki.
hiyo nikaa inaingia na inatoka. Hiyo hata iwezi baki, hiyo inatoka.
Niliona ingine mzee anapiga supu kwa mkate nini, anachapanisha hapo mzee, ana mix mavitu.
Mm. Mm. Na sasa nakuwekea na vidole. Mm.
Eh,
Huku wanoma.
ama pia wao wanaona za Kenya ni mbaya hivyo. Unajua inaweza kuwa wanaona hivyo.
Eh. Mm, huwezi jua.
Eh,
Mm. Mm.
ni mbaya.
Mhm. Last time nilisikia ukiattack Mangeos kwa ile episode ingine. Mm. Ati wana change kama nini?
Mangeswa.
Nilikuwa venye wana change.
Wakikuja huku majuu accent.
Ilikuwa nikuulize story na nini pale internet sijaielewa mbona.
Eh.
Unapata unanunuanga data tu hivi unaingia IG.
Mm.
Mm.
Eh.
Sasa venye sasa hii najua kuna venye wewe sasa ukikaa huku unatusumbua na mamani moves. Sasa naingia hapo IG kuangalia matandiko kiasi kiasi naangalia hivi napata
Unapiga inaitwa settings. Eh.
ina load ina load inazunguka unashindwa ni nini kuangalia hivi balance hauna kitu.
Eh, lakini pia Safaricom wanafaa wachange hiyo story ya ati wanauza 10 MB 5 bob, waeke kitu ya mwezi.
Mm.
Mtu ananuanga nini ya mwezi huku, credo ya mwezi inakuanga €5.
Mhm. Mhm. Okay, huku utapata
5 kuna subscription ina depend venye unataka, but ni monthly, si ya siku.
unataka. Lakini sasa kitu uelewi pale iwezi kuwa kaa huku cause mtaani watu wako na tululu, unapata kuna wale wazae sikatai, but unapata kuna wale wazae watumii smartphone nini.
Si pia huko kuna wase wako na tululu. Eh.
Yeye anataka tu credo ya kupiga. Of which huku unapata ni cheaper cause hiyo €5 ni cheap sana compared na venye si buy data ya mwezi mtaani.
Eh, sasa si ndio hivyo. Eh.
Na inakaa mna bundles, messages, calls, na unaweza piga tu any nini, any network.
Bundle, calls na messages. Na unaweza kuwa na roaming ukinunua kitu iko juu.
Sa hapo tena ndio pia challenge. Juu mi sasa nitapiga hesabu natumia tululu na need bundles za nini? Si ni kurecharge tu.
Sasa mi naona hiyo itakuwa better.
Mhm.
Juu naona ukipiga hesabu ya watu kununua mbao mbao kila siku ni pesa mingi hata kushinda hii €5.
Mhm.
Unaona?
Eh.
Heri mi waeke hiyo ya mwezi. Ya mwezi iko sawa.
Mhm.
Juu yenyewe ukipiga hesabu tangu kuja hapa, credo umetumia tuseme in a year ni less than yenye umetumia Kenya na miezi sijui 3 hivi.
Miezi kadhaa.
Unaona?
Mm.
So hiyo ni hiyo nayo hiyo ni wanafaa waangalie hapo. Au kama Safaricom juu.
Mm.
Huko unajua hata nilienda unashindwa kuwa online kila saa.
Mm.
Unafika hivi unazima data ama ishaisha.
Hapo inaisha kwanza unashikwa na stress. Tena unafikiria ulipie.
Kwanza ipate mzee huna job nini.
Mm.
Unajua ili ukuwe na ujue next month nafaa kununua credo thao mwezi mzima.
Na hapo ndio sasa naingilia mokoro hebu nisukumie. Mm.
Unasema hapo ndo sasa wale mandugu wanatokea.
Mm. Hapo uko na ya data mzee.
Eh.
Na ngumu ni 10. Hapo ndio unawei ngumu.
Noma noma.
Unawei ngumu.
Noma.
Ama unawei data.
Na shida sasa unajua huwezi lalamika.
Mm. We ngumu utakula iishe.
Juu
Mimi kicheko itanichekesha, nitaweza ingia pale IG nione reels hivi.
hawezi la eh.
Nishinde tu nikicheka throughout nikutane na msee kama hao ma comedian. Wani entertain nicheke throughout.
Eh.
Hiyo unapata kuna mtu anapiga hiyo hesabu anaona hiyo ni worth it.
Eh.
Hiyo ina last. Lakini pale nikiongea
But hizo sasa hizo ndo tricks za marketing ya huko sasa. Wanakuuzia dreams za nini? Za cheap cheap.
Mhm.
Za short term mzee.
Ndio urudi tena. Si obvious ikiisha utarudi.
Eh. Eh.
Mm.
Si ni nini mzee.
Mm.
But pia unajua sasa shida hata mkicomplain aje kwa Safaricom, shida inakuanga ni nini yao.
Mhm. Mhm.
Ni wao ndo wana dominate network yao ni fiti, wako na M-Pesa.
But of late nimeona nini iko hype.
Airtel nimeona
Airtel. Nasikia wakiweka maagent mingi za M-Pesa hizo Airtel Money, si M-Pesa.
eh,
As in itakuwa inaweza nini?
Inaweza piga nini chini.
Safaricom.
Safaricom, eh. Juu nasikia wako na nasikia kutuma sijui ni free, Airtel to Airtel unapata ni free.
Naona sasa hadi M-Pesa yao imekuwa fiti. But hiyo ni for a while. Hiyo itakaa sana.
But iko cheap eh.
Eh.
Mm.
Ai, hiyo iko sawa.
Mm.
Eh.
Juu hapo itaipiga chini. Juu unapata nasikia iko zina advantage mingi kuliko Safaricom.
Ah.
Mm. Mm.
So, kuna nilisikia ukiongelea sijui story ya nishaipatana na polisi nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua Kenya sijui kama mine ni kuna hiyo story ya polisi, polisi na wako
Mhm. Kwanza nakumbuka umeniambia walikushika wakakuitisha ati utatoa kitu.
ndo so si ndo hiyo nilikuwa na kushow wako ndani hiyo corruption, unaona?
Mhm. Mhm.
Polisi na corruption I think ni vitu mbili zinaendana hivi Kenya.
Mm. Unasema ukimwambia unakuwa suspect. Uko na pombe.
We ni ndani msee, utalala usipolala Central Kamkunji.
Mm. Eh.
Hivi mko kwa mat, anasimamisha kamati kenu kalikuwa anaenda tu home poa, kamekuwa kakitumia hiyo njia kila siku.
Hivyo ndo anakuletea attitude. Mhm. Mhm.
Tuseme hutu tunisani tudogo sana sana, imekuwa ikitumia hiyo njia kila siku, wanaiona, lakini hiyo siku itakuwa na makosa, na imekuwa ikipita kutoka asubuhi hadi jioni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jioni sasa inasimamishwa ndo waombe do, wanaitafutia tu makosa yoyote.
Mhm. Mhm.
Na hiyo makosa inatokana juu ya wamekataa kushikishwa kado.
Kupewa. Unasema heri uwape uondoke. Mm.
Huko ukishikwa heri waambie hata niko na so.
We unasema ulipiga mileage, kiatu ilipigishwa mileage huyu hawakutoka bure.
Hiyo siku kwanza wakikushika usiku, wakikushika usiku, wewe jua utapiga lap hiyo Nairobi.
Mhm. Mhm.
Mnaenda hivi, mnaenda. Hiyo saa kuna mwenye anaendelea, we jitetee bana.
Mhm.
Jitetee bana.
Mhm.
So unashinda kujitetea ni aje ukisema eti pole nini bare.
Mhm.
Hizo nini unatuambia?
Mhm.
Lazima uweke do mse.
Mm.
Wasiposhika kitu hivi kwa mkono hawakuachi.
Mhm. Eh, noma.
Lazima ulale ndani siku mbili tatu. Na kwanza mostly wanashikanga watu Friday.
Mhm.
Wanakuambia unajua ukienda ndani leo, Monday ni kotini mse.
Mhm. Hadi kotini Monday. Mhm.
Saa weekend hakuna mtu atakutoa.
Mhm.
Inakuwa mbaya.
Mhm. Eh, noma. Eh.
Na bado unajua wanasema eti tuta attract visitors na vitu kama hizo.
Mhm.
Mtu imagine tuseme sasa visitor investors, pole.
Visitors ama investors. Mhm. Ehe. Tunashindwa hapo visitors, ehe.
Investors.
Mhm.
Kizungu kidogo unajua.
Mhm.
Ni ngumu. Ni ngumu. Investor akikuja ajue kuna corruption nini, matax bado Kenya say tax iko juu by the way.
Nasema watahepa. Mhm. Mhm. Wanaona iwezi. Mhm. Mm.
Si ndio, si waliongeza tax nilisikia kwa ile sijui finance bill.
Mhm. But tax kila mahali iko juu. Hadi ya huku ni noma.
Ya huku.
Ya huku unapata the more do ni mingi, the more nakatwa.
Ya huku, ya huku, venye ukitengeneza pesa mingi wanaichukua mingi.
The more na earn ndio the more nachinjwa. Mm.
Hiyo ndo difference pekee.
Mm. So sahi.
But sasa huku uzuri unatengeneza mingi. Nika huku unajua wana control life ya watu. Wanataka kubalance.
Mhm.
Hakuna tajiri mkubwa na hakuna maskini.
But at least hiyo do yao inarudi. Mm. Unaona inafanya maendeleo.
Juu ukikatwa.
Juu sitangu kama huku umeona hii barabara inarudiwango like every year inawekwa tarmac mpya every year na kupaintiwa.
Tama kupaintiwa ni kama kila mwezi wanakuja wana mark tena.
Mm. Juu kuna place niliona azinurenovatiwa nini.
Wana mark, wana mark.
But hiyo maintenance ya barabara hizo infrastructures.
So shida yetu Kenya sisi ni kutaksiwa na zinaingia maji.
Mm.
Zinapotea. Hiyo ndo shida.
Mm. Hapo hapo sitaingilia sana lakini mi nitaongea yenye nimeona huku. Mm.
Sasa hiyo ndo shida. Juu hiyo tax mkikatwa inafaa, unajua tax ni pesa ya kila mtu.
Mm. Huku nimeona huku at least unaona pesa yako inafanya kazi hata ikikatwa.
Ni pesa ya gava. Na kitu ya gava ni ya kila mtu.
Mm. Tuseme tumbo za huku zinashiba. Mm.
Huku wanatosheka, si eti zinashiba.
Wanaiba na ujanja.
Of course lazima. Si unasikianga watu wanasema bado eti gava iko corrupt, lakini ukiangalia iko corrupt ukicompare na ya Kenya.
Eh, mm. Ni kama msee mwingine nilikuwa napewa story, anasimamia timu fulani.
Eh.
Ni mode, lakini design amejenga keja nasikia na gari anaenda nayo anakaa kama nini msee anakaa kama politician fulani na ni huku tu.
Ah.
Sijui kama unamjua na ni mode.
Eh.
Eh, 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 eh.
Nilimcheki ule kapunguti fulani hivi bondia. Eh, nilimcheki.
Unasikia ni mode, lakini sasa ndo anakula ndo anakula tena naye.
Ni bondia, lakini huyo jamaa ameinua chuma yake. Na usikie eti ako 50 na venye ni bondia.
Hey, ame, eh,
Anainua chuma ule msee.
mm. But ako na height hapo kwa height naye ni mrefu.
Huyo msee ni mfupi kunishinda mbali sana.
Hakuna nasema saa tu umeona msee mfupi.
Namwangalia hivi bana.
Mm.
Namwangalia kai Mike hivi. Naweza mpiga hivi hadi chini.
Mm. Eh, lakini so ulisikia sifa zake. Mm.
Ni hatari. Kuna msee aliniambia alikuwa na deal na wasee akiwa youth.
Mm. Hadi mi nilisikia sikia alikuwa anachapana. Wo tu hivi si mchoyo, vita si mchoyo.
Mimi nashangaa alireform aje akakuja kuwa moja.
Tena yeye anapeana. Mm. Na watu wanachapa ni wakubwa, unaangalia tena msee mwenye anamchapa ni mkubwa kumliko. Eh,
Huko Kenya msee anaweza kuwa gaidi tena areform akuwe mode.
eh. Sidhani unaweza pewa job maybe kwa hizi machuo private, hizi shule zenye juu ya gava sidhani.
Eh. Eh, unaweza but unaweza ukireform kabisa.
Mm.
Lakini watu watajua aje umereform kabisa?
But sasa
Si wewe ndo unajua kenye inaendelea we mwenyewe.
eh, hapo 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 ni ngori
Eh.
juu hapo, lakini huyo jamaa alinimess, huyo naye hapo alinimaliza.
Mm. Eh.
Eh.
But Kenya tena kitu nimegundua ingine ni success ya Kenya ni kama gambling msee.
Mhm.
Eh, unaomba usikuwe wrong bet. Okay. Maisha yake ikiwa wrong bet kidogo hivi, ai, wamekuchinja shingo.
Mm, ehe, utaumia. Mm. Mm.
Wanakukata shingo huko.
Mm, noma noma.
Huko ni mbaya.
Mm. Nilikuwa nasikia juu umesema story education, unaona huyo msee alireform na akaingia chuo anafunza.
Mm. Eh.
Mm. Lakini pale mtaani tena naonanga challenge. We nilisikia sijui ni engineer ama ni nini, lakini tena pale hot dog zako nilikuwa nazikula. Ma hot dog hivi nilikuwa nazikula mbaya.
Wapi mi bana, mi ni mpishi bana. We ushaionja chakula yangu?
Ah, bado. Inafaa uni-invite nikuje nikule.
Sasa si hapa tukiwa Kenya, juu hapa sasa tena tuko na limited resources, eh?
Mm. Hot dog naye nilikula, lakini sasa nilikuwa naambiwa umesomea engineering.
Na baga
Sasa kuna msee aliniambia.
nani walikushow mzee? Mi ni engineer wa chakula.
Aliniambia matandiko. Ah, maybe basi mi ndio nilipata vibaya.
Eh, mi ni engineer wa chakula.
Mm.
Eh, mi ndo mzee wa kuzikoroga koroga kama trrrr, but sijafika ligi yao mzee.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua Mr. Dan? Haumjui?
Huyo sijamjua.
Aya ya.
Mhm.
Unamjua msee, huyu msee na alikuwa anachezea timu ya huko kwenu. Club yenye wewe usupport, yenye inavaanga red and white.
Ai.
Ah, haumjui?
Hiyo ni tuifanye story ya siku ingine.
Eh, hauwezi kuwa hujui msee.
Mm.
Wewe pia wewe umeanza kuniangusha sasa.
Walai. Mm.
Eh.
But huku sijaona hizo challenges za ati msee anatoka chuo alafu anapiga shughuli ingine as in tuseme hustle ingine.
Huku.
Unajua pale mtaani unapatanga msee ameacha chuo na ameingia busy hivi na hiyo busy na pick na anaingisha do yake poa.
Eh. Huku pia niligundua watu wachanga hufikanga hata class 8 ama after high school wanarusha shule nje.
Ah. Kuna wengine hata waingiangi shule.
Eh, na wanaishi bado na wanafanya kazi.
Lakini si hao unapata wazae wao ndo wameonyesha kuingia kwa hii kazi kama hawa wa nini.
Eh, na wanafanya kazi.
Eh, na unapata kazi yenye wazae wao wamefanya ndio pia wao wanafanya.
Eh, wana take over.
But saa ngori tena niliona wanaoana mapema.
Eh, wewe ukuona kuna ule boys wetu fulani Ngeusi yake pia alirusha shule nje juu huyu jamaa amerusha shule nje.
Aha. Amerusha nje.
Ama waliambiana.
Na wako sawa ama waliambiana. But hapo kitu tena niliona ni noma.
Wanaweza kuwa waliambiana mzee.
Okay, unaweza pata waliambiana, huwezi jua. Huwezi jua.
Tena haiwezi. Lakini pia lakini masomo, ukiangalia masomo,
Maybe wameona juu ndio uache, maybe uko na plans, huwezi jua plans zao.
ukiangalia masomo inasaidianga sana ama.
Mi kuna beshte yangu aliniambia aliachanga job, ni wa huku. Aliacha job alafu akaenda country zingine kupiga job. Kupiga job akarudi na do. Akakuja akapiga short course yake fulani. Sahii anafanya hii electrical. Na anauma do. Na sahii ndo angekuwa anamaliza, hata angekuwa mmalizia kampo, angekuwa hapo maybe second year. So yeye ako na do na ako na kwake, alafu ukiangalia as in ma age mates wake, cause alikuwa ananionyesha age mates wake bado wako chuo, yeye anaingisha do yake, ana pressure. But pia naye ni nini kama gambling, inaweza ingiana ama ikatae.
Kuna si ule kuna watu pia hawataki kazi. Unaona? Hawataki shule, hawataki kazi.
Hawataki kazi.
Juu ndo unajua ndo ukuwe hapo uone hao usie ni machokora, si ndio? Pia hao ni machokora ama juu wao ni weupe si machokora.
Aha. Aha. Aha.
Hao wenye wanakuanga ukienda huko kununua vitu kwa supa wako hapo nje wanakuomba do.
Wanakuomba do.
Si hao watu ni kazi tu wamekataa.
Mm. Juu hao actually si ati ni viwete.
Na labda walikataa shule. Juu wao wako sawa, anajua kuongea, anajua kila kitu.
Mm. Mm.
Anakataa.
Mm.
I think pia ni same kama huko Kenya juu machokora wengi huko unasikia eti aliambiwa sijui afanye nini mtaani akakataa, akahepa.
Mhm. Mhm.
Ama alienda shule akachapwa akahepa.
But huwezi jua kuna wengine unaweza pata wana wazae.
Wenye wamezaliwa kaa kwa streets.
Mm. Eh, ama kaa venye ulikuwa unaniambia sijui msee fulani kaparo sijui.
Ah, huyu mzee fulani anakuanga TikTok, lakini yule si ako na kwao, nilisikia alisema ako na wazazi.
Aha. Eh. So ni yeye alichagua.
Embu.
But sasa unaona ulikuwa unaniambia kuna girls mwenye wako street.
Ameoa ngeuzi kwa streets hapo pia wameoana.
Eh, sasa unaona huyu mtoi akitoka akizaliwa pia.
Ana, si atakuwa pia kwa streets, hiyo ndo shida.
Eh. Mm.
Eh,
Mm.
ni ngumu.
Hapo ni ngori. Mm.
Saa
Mhm.
ni masaa ya kumaliza.
Mhm, mhm, mhm.
Unaweza sema nini juu ya hii story sasa?
Hii story.
Mm.
Okay, Kenya ni mtaa poa.
Eh.
Eh,
Kenya ni place fit, si ndio?
ni place poa.
Kama uko fit, kama uko na do.
Okay, ukiwa na ganji, ukiwa na do ni mtaa poa, but ukiwa bila do utasikia sikia uzito juu kuna place nakumbuka ukisema ulisema unaweza kuwa part ya plan ya msee mwingine, unaona?
Mm. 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 Ona, acha nikuambie kitu. Unaona, tuseme tu kweli.
Aha, aha.
Ka una do Kenya, ka unateseka. Ni kaa kudate ex mwenye ni toxic.
Mhm, mhm.
Unaona? Juu unataka kutoka lakini tena inabidi urudi.
Hapo sijaona juu mi sijai date ex mwenye as in hapo, ehe.
Ni mtoxic.
Juu hapo sasa hapo pia unajichanganya ati na date ex.
But
Sasa huyo ni ex already, utakuwa tena unamdate aje mzee?
okay, ulikuwa una date ex mwenye ni toxic.
Oh, ehe.
Yeah. Hiyo ndo hukuelewa.
Mm. Hapo ndio sikukupata.
Pole basi.
Mm.
Juu Kenya yenyewe
Ni mtaa poa.
ni mtafiti ukiwa na do, lakini ukiwa na do utasikia uzito baba.
Ukiwa na ganji. Mm. Mm.
Si rahisi.
Juu pale ukiwa na ganji itakuwa poa. Si mtaa unaweza ondokea.
Ai, huko mini, huko ndo naeza enda kuishi. Huko ni paradise.
Mm. Umesema ukipata kichele ukafunge smart.
Ai, siku zote Kenya.
Mm. Mtaani.
Huko ndo naenda mse.
Mm.
Naenda kukaa huko. Lakini unajua kuna wase husema mi siwezi enda kukaa Kenya, mi maisha yangu nitamalizia majuu. Wewe unajua freedom iko Kenya.
Eh.
Unajua hapa kuna vitu unakataa kufanya juu uko kwa wenyewe.
Hapa ni ngori, kwanza hapa kuna challenges.
Kuna vitu unaogopa kufanya na juu uko country ya wenyewe.
Juu huko kwa wenyewe. Nikaa jamaa fulani alikuwa ananiambia.
Na si vitu mbaya.
Unaona venye unaweza enda dunda na uende mtaani na gari. Hapa msee ati kukunywa ni ngori. Okay, utakunywa but unaogopa usipatikane. 'Cause leo ukipatikana unanyang'anywa either moti for miezi kadhaa ama jeli yako inaenda miezi kadhaa.
Muti. Miezi kadhaa. Si ni kaa ama ule mzee Alekie.
Ndio nakwambia. Hiyo ni nini ngori.
Unanyang'anywa tu. Sasa unaona rules ka hizo. Kenya huko ukiwa na do. So ndo maana tunasema ukuwe na do.
Wewe huoni sasa huyo msee?
Ukikuwa na do uendeshe hivyo upatikane, si ni do tu na chapa polisi unaenda.
Na inaenda.
Na si ati tuna encourage corruption. But nimesema ukiwa na do.
But hadi huku corruption huku. But si sana.
Obvious kila mahali kuna corruption, lakini si kubwa.
Hakuna place hakuna corruption.
Percentage ndo kidogo.
Noma.
So that was it for today. Next tutapiga story ingine ya ule msee fulani alisema haezi rudi Kenya na struggles anapitia.
Naona sema ukikafunga unarudi.
Ai, mimi nikikafunga nitarudi baba. Siwezi angalia back.
Eh.
Kwenda kwenda. So tupatane kwa episode ingine, na msisahau kufollow, kulike, kusubscribe na kushare pia. Pia mseme ni story gani mnataka kusikia hapo kwa comments. Tupatane kwa episode next. Out.